Sambamba na uzinduzi wa kisima cha maji hapa kanisani, kanisa linatoa rai ya kwamba katika kushiriki jambo hili la kuzindua kisima kama sehemu ya kanisa kwa imani ambayo imeeleza, lakini pia sehemu ya kanisa kumsaidia Mheshimiwa Rais ya kwamba anatamani mwananchi asogezewe maji umbali wa mita 100 kutoka kwenye makazi yake, mita 50 kwenda na mita 50 kurudi. Kanisa lilichagua kisima kwa sababu kanisa linaamini kisima kinaondoa udini na ukabila. Na tulipata andiko na ufunuo kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari ule wa 7 mpaka 29, ambao Yesu alikutana na mwanamke Msamaria kwenye kile kisima, na kati ya mazungumzo yao ilionekana ni kutatua swala la udini kati ya Wasamaria na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kanisa limeamini kisima kwa sababu kisima ni chachu ya maendeleo. Na tumepata ufunuo huo kutoka kwenye maandiko yanayomzungumza juu ya habari ya baba yetu Ibrahim, ambaye ndio tunayezungumza kama tajiri mkuu kwenye Biblia. Lakini pia tukaona maendeleo ambayo aliyapata Isaka kwa kuvifukua visima vya baba yake. Baba Askofu, pia kisima kama kanisa tunaamini kisima ndicho kilichomfanya Rebeka akateuliwa kuwa malkia baada ya kunywesha wale ngamia wa mtumishi wa Ibrahim kwenye Mwanzo 24. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo amekuwa ni maono mazuri ya mchungaji Mroso pamoja na kanisa hili la hapa Mtumba, na tuwaombe tu wananchi kwamba tushirikiane. Maji haya yanatolewa bure na mchungaji amesema yanatolewa bure, na mimi kama askofu wa jimbo ninampongeza sana mchungaji pamoja na washirika wake kwa kazi hii ambayo wamefanya. Lakini pia tunashukuru serikali kupitia diwani na viongozi wengine, lakini mheshimiwa diwani tumekuwa naye hapa, diwani wa kata ya Mtumba, na ameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Amefurahia kitendo hiki cha kanisa la Calvary Assemblies of God hapa Vikonje kuchimba kisima, na ametuahidi ushirikiano hata kwa mambo ya mbeleni, ambacho hiki kisima kina lengo kubwa hasa la kupunguzia mzigo wananchi wa Vikonje kwa habari ya kufata maji mbali, ili ya kwamba watoto wakaweza kwenda shule badala ya kwenda kuchota maji.
Furahishwa sana na kitendo cha kanisa la CAG ambacho wamefanya mahubiri kwa vitendo kwa ajili ya kuangalia jamii ya mitaa ambayo mimi naisimamia kama kiongozi wao. Wameahidi kwamba wamechimba kisima hiki, lakini wananchi na wakazi wa eneo hili watapata maji bila malipo, yani hawatalipia. Ni huduma mojawapo ambayo unahitaji na mimi kama mtu wa serikali nawashukuru sana kwa sababu wamesaidia serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kutoa huduma za kijamii ambazo mara nyingi serikali imekuwa ikihimiza. Eneo hili hapa nilipo serikali hatujafikisha maji, lakini nawashukuru kanisa kwa moyo wa pekee kutoa maji bure. Na nitoe wito kwa wananchi wa eneo hili kwamba tuje kutumia maji haya ambayo kanisa wametoa kama sadaka.
Naitwa Monica Mwaluko. Tunatoa shukrani kabisa kwa kuletea msaada wa maji katika eneo letu hili la Majengo. Tulikuwa hatujui kwamba tutapata maji, lakini kwa nguvu ya kanisa pamoja na mwelekeo wa Mungu tumepata maji. Tunashukuru kabisa.
Naitwa Hilda Simon Mazengo. Kwa kweli tunashukuru sana kupitia kanisa la Calvary kutuletea huduma ya maji karibu. Tunashukuru sana pamoja na uongozi wa kanisa hili. Mungu azidi kuwabariki kwa kazi yao njema. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida, maji yako mbali, tunaenda kuchota huko mbali, lakini tunashukuru kwa sababu msaada huu umepatikana karibu. Tunashukuru kwa kazi yao njema. Yaani msaada huu naomba hata usiishie hapa, unaweza ukaendelea na sehemu zingine kusaidia kama hivi, kama walivyotusaidia. Hayo ndio maoni yangu mazuri, yaani kazi ya Mungu iendelee kuwa hivi popote na sehemu nyingine.